Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama ambao hauna injury. La pili nashukuru na wapinzani kwa mchezo mzuri wa kiungwana, mechi ilikuwa ngumu, lakini all in all tumepata pointi tatu. Kwa hiyo ni jambo la kuwashukuru vijana, wamejituma na kujitolea, lakini yote hii ni imetokea kwenye kiwanja cha mazoezi, basi tumeleta kwenye mechi, mwisho wa siku tumepata matokeo. Mpango kazi, kwa sababu huo ni mpango kazi kutoka kwenye mchezaji mmoja mmoja, lakini vile vile timu nayo ina strategy zake. Objective kubwa ya timu maana ni kuwa bingwa kama wanavyosema, au kumaliza katika nafasi nne za juu. So huwezi kuwa bingwa bila kuzifunga timu kubwa kama Mlandege ambao ni mabingwa wetu watetezi. Ndio maana tukasema tunawaheshimu, wana benchi nzuri la ufundi, lakini leo tumepata alama tatu dhidi yao. Of course jambo la kwanza ni kumaintain wachezaji ambao waliopo, lakini nafikiri tutakaa na benchi la ufundi ili kuweza kujadiliana ili kuona pale ambapo pana mapungufu ambapo panahitaji kuongeza nguvu, basi tufanye hilo jambo. Of course kama tulifunga goli la individual mistake, goalkeeper alifanya makosa, lakini ndio mpira na mpira ni mchezo wa makosa. Ili ufunge maana yake lazima ukosee. So tulirudi chini tukahamasisha vijana kwamba bado haijaisha, kwa sababu kama wao walipata moja, sisi tukapata hata matatu. Na all in all mmeona tumetoka kwenye comeback, basi tumepata goli tatu. Ni jambo la kuwashukuru wachezaji kwa kuwa sikivu na watekelezaji wa majukumu.
Awali tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kumaliza mechi kwa salama bila injury yoyote, na tuwape pongezi Kipanga na tuwape hard luck Mlandege timu yangu. Lakini mechi ya leo kusema la ukweli tumecheza poor performance. Lakini kipindi cha mwanzo tukapata goli la mwanzo tukacheza uzuri kipindi cha mwanzo, lakini kipindi cha pili nashangaa wachezaji wame collapse, hata si kitu gani, kwa sababu unajua sometime inaweza ikaja kwamba watu wanakuja kusema kwamba wanapanga matokeo wanapanga, lakini kimchezo timu yangu kwa leo kweli haikucheza mpira. Mpira ni tatizo, ni mpira ni unadunda kwa timu zote mbili. Sema la ukweli, kama mimi ni mwalimu katika position yake mbaya sana, kwa sababu tumecheza mpira, mpira ni mbovu mno kipindi cha pili, lakini kipindi cha kwanza tulikuwa tunataka mechi, lakini kipindi cha pili tunashangaa kwa sababu walimu tumeingia kwenye vyumba wakati wa mapumziko, tumeingia tukafahamisha uzuri kwamba tufanye moja mbili tatu. Tunashangaa kwamba kipindi cha pili imekuwa tofauti na tulivyoeleza, lakini all the way ni mpira, dakika 90 umeisha na tumekubali matokeo. Kombe la Mapinduzi ni kombe jingine. Ligi ya Zanzibar na Mapinduzi ni tofauti, kwa sababu ligi ya Mapinduzi watu wanajitoa sana na timu zile kubwa kubwa, sio kama tutazoeana timu zetu za hapa Zanzibar, lakini bado kwamba watu labda waliogopa kwamba injury Mapinduzi watakuwa labda atakosa kama hivi, na wasiwasi huo, lakini kimpira haiko hivyo, kwa sababu unaweza kuwa fiti na Mapinduzi usicheze. Lakini tumekubali matokeo kwamba timu ya Mlandege ime lose leo na tumewapa pongezi timu ya Kipanga.
Safari ndefu kwa sababu ligi ni marathon. Huu ni mchezo wa 15. Kuna michezo 15 mingine ambayo ina alama 45. Ukiangalia na alama ambazo tuko nazo bado tuna nafasi ya kuweza kukwea kileleni, lakini kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo haya ni matokeo ya kawaida kwenye football, tumeyapokea na yametupa funzo kuelekea kwenye mechi nyingine. I think tunakwenda kwenye break kupisha Mapinduzi Cup, na sisi miongoni mwa watu ambao wanakwenda kushiriki Mapinduzi Cup. Kwa hiyo tunachukua funzo hili kwa ajili ya michuano hiyo na tutakwenda kuwakilisha Zanzibar, lakini tutakwenda kushindana kama kawaida yetu. Mimi nimependa zaidi goli ambalo amefunga mchezaji wetu Aimar Hafiz Haaland, mchezaji ambaye ana thamani kubwa, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, na nadhani watu wote walifurahi baada ya kuona goli lake. Kwa hiyo mimi nimefurahi baada ya kuona goli la mchezaji wetu Aimar Hafiz Haaland, mchezaji ambaye anaendelea kwenye kiwango bora kabisa, na nadhani nyote mnafurahi kumuona.